Timu ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshaikamilisha ratiba ya michuano ya vilabu bingwa na wamemaliza nafasi ya pili katika msimamo wa Group C, na moja kwa moja yeye pamoja na Raja Casablanca wanakwenda katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamemaliza msimamo wakiwa na alama 9 na hakuna timu yeyote zilizobaki kati ya 3 na ya 4 iliyofikia alama hizo. Sasa swali linaloibuka, je, ni timu gani ambayo itakwenda kukumbana na Simba katika hatua hiyo ya robo finali? Kumbuka sheria ya CAF inavyosema, timu itakayomaliza nafasi ya pili moja kwa moja atakwenda kucheza na timu ambayo imemaliza nafasi ya kwanza. Sasa Simba Sport Club wanajiuliza, je, ni timu gani ambayo watakwenda kukumbana nayo katika hatua hiyo ya robo finali ya michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika? Inahisiwa huenda timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakakutana na timu ya Mamelodi Sundowns ambao katika kundi lao yeye na Al Ahly ndio wamepita kwenda katika hatua ya robo fainali ya michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo Mamelodi Sundowns wamemaliza nafasi ya kwanza huku Al Ahly wakimaliza nafasi ya pili. Hapo kuna uwezekano mkubwa kabisa wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwakwepa Al Ahly, ila inakadiriwa ya kwamba huenda timu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya robo fainali ya michuano hii wakakutana na timu ya Mamelodi Sundowns, ambayo timu hii ya Mamelodi ndio wababe wa timu ya Al Ahly ambayo waliwabumunda mabao 5-3 katika michuano hiyo ya vilabu bingwa hapa barani Afrika katika hatua ya group stage. Sasa Simba Sport Club ni yupi? Ukiachana Mamelodi Sundowns atakwenda kukutana naye katika hatua ya robo finali. Tusubirie draw ya CAF na tuombe Simba apangiwe na timu fulani fulani hivi ili mradi aweze kwenda katika hatua ya nusu finali kama malengo ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba walivyojiwekea. Tafadhali endelea kufuatilia channel hii kwa habari mbalimbali za kimichezo. Nikwambie thank you and bye bye.